Sijui ni adui. Mungu ashasema nitakuwa adui wa adui zako. Wewe si kazi yako kumwangalia adui. Wewe kazi yako ni kumwangalia Mungu. Kwa sababu unamwangalia adui, utamweza? Sema amina. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
Imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Umeona tena na nini? Hiyo huo msamiati. Umeona utakatifu ulivyo mgumu. Wapendwa, umeona utakatifu ulivyo mgumu. Anasema tafuteni kwanza kuwa na amani na nini? Amani na watu wote ni namba moja. Utakatifu unaletwa kwa kuwa na amani na watu wote. Anasema na huo utakatifu ambao ndio tunaohitaji na tuonekane ni bora mbele za Mungu, tuonekane ni wa thamani mbele za Mungu, tuonekane tunapendeza mbele za Mungu. Hatutakuwa na huo utakatifu tusipokuwa na amani na watu wote. Kuna watu wengi hawana amani na watu wote. Wewe una amani na watu wote? Sijui, anasema sijui. Unaona sasa, anasema sijui. Unamuuliza wewe unakwenda mbinguni au huendi mbinguni? Anasema sijui. Maana utakatifu ndio unatupeleka mbinguni. Lakini sharti ya kwanza, tunasoma Biblia, lakini tunapokuja kukusanyika pamoja hivi, ni Mungu amesema nasi. Anasema nasi kwa njia ya ufunuo. Hakuna njia nyingine Mungu anayosema nasi. Ndio maana akasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Badala ya kusema na Neema na Mary, anapoteza muda. Lakini sasa hapa ujumbe unafika kwa watu 100. Ndio maana kukusanyika pamoja kuna umuhimu zaidi. Na ndio maana shetani hapendi tukusanyike pamoja. Usingepata ujumbe kama huu. Kwani si unasoma hicho kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na watu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu yeyote hata upata hata ufikia asipokuwa na amani na watu wote. Hiyo ni process, hiyo ni kanuni. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Wana wa Mungu, haleluya. Jamani, tuangalie vitu vidogo vidogo. Niwe na amani na Alfonsi, niwe na amani na Kristina, niwe na amani na Ezekieli, niwe na amani na watu wote. Je, niulize swali. Niwe na amani na wachawi? Lakini Biblia imesema na watu nini? Kwani mchawi sio mtu? Bwana asifiwe. Bwana Mungu, Bwana asifiwe. Niwe na amani na Waislamu? Yes, watu. Niwe na amani na mtu aliyeniibia? Si mtu. Yesu anasema usilipe baya na nini? Ndio kanuni ya mtakatifu, usilipe baya kwa baya, bali ushinde ubaya kwa nini? Hiyo ndio njia ya utakatifu. Mpendwa, utakatifu ni ngumu, ni ngumu kuliko tunavyofikiri. Tunafikiri tukiimba, tunafikiri tukihubiri, tunafikiri tukitoa mapepo, tunafikiri kwamba tukipiga magita kama watoto wangu hapa wanapopiga magita ndio tumefika. Hakuna. Hakuna. Njia ya utakatifu ni ngumu mno. Ina vitu vigumu mno. Kumpenda mtu aliyekuibia ni kazi, eti Matias. Mtu amekupora hela zako zote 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 zote. Alafu unalala njaa. Sasa umerudishwa shule. Alafu unakutana naye hapo, unaambiwa, anakwambia ni mimi ndio nilikuwa sasa nimezimaliza zote. Naomba uninunulie ugali. Ndio utakatifu huo kweli. Utanunulia ugali, utamwambia, yaani sasa hivi wewe unamuita nani? Unamuita nani? Sasa hivi namuita Alfonso, ni askari. Alfonso njoo hapa. Yule mtu aliyeniibia nimepiga pingu hapa. Ugali sikupi, peleka gerezani. Watoto wangu wamerudishwa. Sasa ni kulipa baya kwa baya. Utakatifu umetushinda. Au utakatifu umenishinda. Wapendwa, mafuta na kupewa maji ni ujinga wa watu tu. Maana mijinga ya kiroho ni mingi duniani. Na ndio maana manabii wa uongo wanakuwa ni wengi, kwa sababu mijinga ni mingi. Hata wamekuja manabii wangapi Dar es Salaam, bado mijinga ni mingi Dar es Wewe nabii mkuu kuliko Yesu. Ule ni usanii. Shetani alimwambia Yesu, Yesu amekubali, kwani amepewa, anaambiwa miliki zote hizi. Unaona fahari zote madhahabu, sijui matanzanite, sijui na manini yako chini yangu. Uko tayari usujudu nikupe? Sasa ile inafanyika kule ni usanii, kule kulikuwa kwenye neno, lakini kwa sababu neno la Mungu ni siri, sisi hatujui. Ni ile ni siri kabisa kwamba yule ni shetani, ukimsifu tu, ukimwambia unajua wewe nabii mkuu, wewe ndiye mkuu Tanzania nzima na Afrika, wewe ndiye nimekuona ni nabii. Shika milioni 2. Milioni 2 ziondoka basi. Yaani hajamsifu Yesu, amemsifu mwanadamu, na mwanadamu huyo ndiye anayempa hela kwa sababu yeye amechukua utukufu wa nani? Wa Yesu. Yesu hajasifiwa pale. Sasa Mungu tusiwe wajinga. Na Biblia inasema kama watoto tusiwe nini? Wajinga. Haleluya. Yaani Mungu hataki tukae kwenye ujinga. Yaani tena tunasema sisi watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa kuhani mkuu, sisi ni watoto wa Mungu, tumezaliwa mara ya pili. Yesu amezaliwa mara ya pili kwa nini? Bado hapo kama ni pole. Bado kama anasema nirudi tumboni mwa mama ili anitoe tena mara ya pili. Asifiwe Mwokozi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa yanakuja kupitia kuzingatia elimu hii. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mahali palipo na mwanafunzi lazima mwalimu awepo. Mwalimu ni Roho Mtakatifu. Usifikiri nini ndiye panga kusema na wewe haya. Ni Roho Mtakatifu amepanga kusema na darasa la Yesu. Sema amina. Alafu wewe ukiambiwa vitu wengi umeambiwa na mtu ambaye hana Mungu ili mradi tu anaitwa nini? Anaitwa sijui nani? Anaitwa nani? Ni rais Joe Biden ndio Marekani. Si ndio taifa kubwa kuliko mataifa yote duniani? Ah, yule akisema kitu ndio tunaamini lile ndio taifa kuliko. Ana Mungu, ana Mungu. Maana kama hana Mungu mimi wala sisi. Yaani sielewi chochote. Sema nini? Ana Mungu. Oh, yule ni mtu mwenye PhD, sijui mabasa yote anayo. Ana, una Mungu. Akama una Mungu. Ndio, nasimama nasikiliza unasema nini. Maana Roho aliye ndani mwangu ndiye aliye ndani mwako. Sema mimi nitakusikiliza. Zaidi ya yote sikusikilizi kwa sababu wewe una digrii ya chuo kikuu, una master ya chuo kikuu, lakini huna Mungu. Sikusikilizi. Inapaswa unisikilize mimi. Mimi hapa ndiye unatakiwa unisikilize. Maana mimi ni Mungu anakaa ndani mwangu. Anaposema na wewe, ninaposema na wewe, ni Mungu anayesema na wewe. Sasa utanilinganisha na mimi. Si ndio maana tunaonekana sisi ni wa thamani. Sisi ni bidhaa iliyo bora. Na hiyo ndio Mungu anayopendezwa nayo. Sisi watu wa Mungu saa zingine tunatembea kama kibanda kilichonyeshwa. Hatujijui kwamba sisi ni mafuta yamepanda bei. Ili ni mama limetupandishia tozo tozo ni ya wao. Sisi tunaishi maisha yale yale. Ile meli ya Nuhu ilipokuwa maji inaongezeka, ile maji inaipandisha juu. Lakini milango yakienda juu, Mungu wetu anatupandisha juu. Mungu wetu anatupandisha juu. Nikwambia, sikiliza Bwana, mchele upande na Mungu wetu atapanda, atakuwa pale pale. Sema amina. Tutakula mchele, tutakula kila tunachotaka. Kama ile meli ya Nuhu, maji yakija yakitaka kuizamisha, unakuta wamepaishwa wako juu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Shida ni imani. Shida ni imani. Unachoamini ndicho utakachokiishi. Lakini mimi sieleweki, sifikirie. Sifikirie eti kupanda kwa mchele, kunapanda mchele kwa ndugu zangu wasiookoka. Sema amina. Grace, piga mchele tu, wewe piga tu hela. Mimi nakuja nanunua mchele na kulipika ya keshi. Na watoto wangu watakula mchele kama kawaida. Nyama imepanda shilingi 10,000, watoto wangu watakula nyama kama kawaida. Sema amen. Mimi ni mtoto wa mfalme. Pigia Yesu makofi. Hakuna mtoto wa mfalme anayekosa kula nyama, eti nyama imepanda bei. Hata ipande bei, mtoto wa mfalme, mtoto wa Samia lazima nyama atakula vile vile. Maisha yamepanda.
Maisha ni una ubora mbele za Mungu. Tuko pamoja? Ile meli ilikuwa imetengenezwa ajabu. Yaani ukipata ufunuo juu ya ile meli ya Nuhu, ile maji ikija inazamisha vijiji. Lakini ile maji inaisapoti ile meli, inaisapoti ile meli. Hata maji ingefika mbinguni, ile meli ingewafikisha mbinguni. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo maisha yakipanda, na sisi tunapanda, na sisi tunapanda kiuchumi, ili mradi tu kuna utakatifu na miwepo, lazima na sisi tupae. Pigia Yesu makofi. Sisi nyama imekuja vipi? Wacha ifike hata tulianza nyama kilo moja shilingi 1,500. Tulikula nyama, imefika 4,000 tunakula nyama, imefika 6,000 tunakula nyama, imefika elfu ngapi nane tunatafuna minofu kama kawaida, maana sisi ni watoto wa mfalme. Piga makofi kwa Bwana. Kitu kinachotufanya tuwe tofauti na wengine ni utakatifu. Na kama tuna tofauti na wengine, lazima tuonekane kuwa tuna tofauti kwa kila kitu. Mchungaji, hata sadaka sitoi, wala zaka sitoi, maisha magumu. Huna utakatifu, huna ubora wowote. Unakula sasa, unajua utaishi maisha ya msoto kwa. Unakula mbegu. Wana wa Israeli walikula mbegu, wakaishi maisha ambayo msoto kipindi cha Nabii Malaki, wakasema kuna faida kumtumikia Mungu. Mungu akamwambia nijaribuni. Mungu ni Mungu ni kiboko, akasema nijaribuni. Yaani maana yake msiseme tu. Toa fungu la kumi lililokamilika uone kama sitafungua milango na baraka zikujie. Nijaribuni. Haleluya. Tuna Mungu mwenye majibu. Nakuhakikishia maisha yanayofanya hata yafike huko mbinguni. Ni yaani yananipandisha, yananipa lift. Yananipa lift. Unajua ile lift ghorofa zilizoko 20, ile lift ukianza. Ngapi washapanda lift? Ile lift inakusaidia ufike ghorofa hata ya 100 kwa urahisi kwa dakika chache. Lakini ungepanda mwenyewe sasa tukishakosa utakatifu, ile lift, unajua watu wengine kipindi fulani nikiwa mshamba, sema nikiwa mshamba, sio wewe. Sijui ile lift inakuja, wenzangu wamepanga foleni, tuko kule posta. Wamepanga foleni, wanangojea lift nyingine. Sasa mimi sijui kwamba nikifika chumba changu ninafanya nini. Mimi niko na miguu tu. Ninachoka, lakini sasa sijui kwamba lifti inatumiwaje. Nikifika kwenye mbili ghorofa hiyo nifanyeje? Mimi niko hivi. Wenzangu wamekwenda, wamerudishwa chini, mimi niko bado ninatembea tu. Wacha kula zaka, utachoka, utachoka. Sema amina, amina. Sema amina kama wewe kupata lifti utembee na miguu. Sasa hivi sio mjinga tena. Ukija pale nabonyeza chumba changu hapo tatu. Nashuka chumba, nikifika kule tu chumba cha nani ghorofa ya tatu. Nilivyobonyeza ikifika pale inasimama natoka. Sasa ni ujanja. Ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuishi maisha matakatifu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, sikiliza. Ujinga ni kwenda. Kurudi sio ujinga tena. Maana nimepotea kwenye kwenda, kwenye kurudi sitapotea tena. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Napendwa, haleluya. Mungu awabariki. Nina mambo mengi ya kusema na nyinyi kwa ajili ya Bwana. Nilimwomba Roho Mtakatifu akinyamaza, lakini ninyamaza. Nasikia ameshanyamaza.